Kuleta ni physics hapa ya the like poles and the unlike poles.
Alafu kuna perpendicular hapo. Kama unataka kuingia kwenye physics basi
Ehe.
Sasa sitaki kukupeleka na physics, nataka kukupeleka kwenye chemistry.
Ah ah. Maana ulipoingia kwenye perpendicular alikuwa anakungoja kwenye Ohm's law.
Maanake kuna reaction. Ah, sifiki. Na kuleta kwenye chemistry na mathematics.
Ehe. Unaona eh?
Ushaelewa?
Mhm.
Sasa kama promoter wa kiume akiwa na msanii wa kike, bila shaka hapo huwa ni mtu wake.
Mm. Mm.
So leo nataka kuliweka wazi ama nitolewe taka masikio, whether huyu promoter wa kike akiwa na msanii wa kiume, je, huwa kuna uhusiano fulani ndio ili aweze kumfanyia kazi kwa zaidi na kumpigania?
Naam. Mhm. Mhm.
Unajua, ukiwa mimi nikiwa na mtu kama wewe ama wewe ukiwa ni mtu wangu, bosi, hata kwenye matatu sitaki kukuona una bageni.
Mhm. Yep. Unaona eh?
Kama kuna fare nikwambia hapana, sitaki uhangaike, mimi niko kwa ajili yako.
Mhm.
Alafu tukiangalia mi promoter ni wa kike na yule msanii wa kiume, lazima mi nifanye unasema ala kulli hali, lakini hapa ni kwa kila hali, ushaelewa, ili tu yule msanii mimi nimuone, maanake akisifiwa yeye jina langu pia linapanda.
Mhm. Mhm. Naam. Ni kweli.
Sasa tunaye promoter wa kike
Alafu akisifiwa yeye kama ulikuwa mko na mahusiano.
yanazidi kupanda, yaani utamu unazidi, hauishi hamu yani.
Naam.
Sasa leo tuko na promoter wa kike ambao sijui kama atanitoa hizo kasumba nilizo nazo, atuambie anafanya vipi kazi yeye promoter wa kike na ana msanii wa kiume.
Naam. Mm. Labda kwa kifupi sana, ni promoter msanii mmoja hapa Mombasa ambaye anachipuka kwa kasi.
Mhm.
Ashawahi kuwa promoter wa Q Boy Msafi ndani ya Mombasa.
Mhm. Mhm.
Alafu pia ili swala la upromota ni